Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe hasa uliye mwanamichezo. Najua weekend hii imekuwa ngumu sana kwa upande wa Simba wekundu wa Msimbazi, hawa watoto wa Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Wamekuwa na changamoto kubwa sana mara baada ya matokeo ya weekend hii kutolewa nje kabisa. Watu wametupwa nje ya michuano ya ligi kuu, klabu bingwa Afrika. Sasa kufuatia matokeo hayo kumeibuka na maneno mengi sana, masuala mengi yalizungumziwa juu ya matokeo hayo, pia wengi wakitaka maamuzi stahiki mbalimbali yafanyike. Sasa leo mapema kabisa bana, mashabiki wa Simba wamejikuta katika wakati mgumu sana tena mara baada ya uamuzi wa klabu hiyo ulioifanya leo. Klabu ya Simba imeamua kuachana na kocha wake, mwalimu wa timu hiyo pamoja na baadhi ya benchi la ufundi. Sasa sababu iliyotajwa nyuma na kilichojiri kwa mashabiki wa Simba, kwa nini wameamua kuwaka sana, ni nani wanayemhitaji abaki? Basi twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, ndugu mpenzi mtazamaji, nami nikikujulisha kile kinachoendelea katika klabu hiyo na ni kwa nini wameamua kufanya maamuzi hayo. Lakini jambo la msingi, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha alama ya kengele ili tuende sambamba. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere. Sasa bwana, taarifa iliyotolewa rasmi kwa umma kupitia ukurasa wa Simba mapema muda mchache sana mchana wa leo ilisomeka hivi. Kwanza, kabla ya kwenda mbali zaidi, naomba nikupitishe katika ukurasa wao wa Instagram wa Simba Sports Club ambako ndiko wamechapisha taarifa hii ambayo imeandikwa kama ifuatavyo, na nukuu: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imeridhia ombi ya aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito, akisaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nienov na kocha wa viungo Adel Zane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio walioipata katika kipindi walichotumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, imetolewa na management tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Hii ni ambayo imetolewa na klabu hiyo, ni kauli ama ni taarifa rasmi iliyotolewa na klabu hiyo kwa lugha zote mbili, huku upande wa lugha ya Kiingereza imesomeka hivi: public statement, Simba Sports Club has accepted the resignation letter of the head coach Didier Gomes da Rosa. After an in-depth discussion, both parties have mutually agreed on the terms of their separation. In the interim, coach Thierry Hitimana will be the acting head coach while coach Selemani Matola remains as his assistant. In addition to the above, the club has also made minor changes to the technical bench by amicably separating with the goalkeeping coach Milton Nienov and the fitness coach Adel Zani. Simba Sports Club thanks Coach Gomes and his departing colleague for the success they have achieved during their tenure with the club. We wish them all the best in the future endeavors. Simba nguvu moja, issued by management 26th of November 2021. Sasa hii taarifa imekuwa na comments nyingi sana. Ndani ya masaa matatu tu ilikuwa na comments 4867, huku comments nyingi zikiwa ni Wanalilia kwa nini kocha wa viungo ameondoka. Anasema hapo kwa kocha wa viungo mmepuyanga. Mwingine anasema yule kocha wa viungo da. Mwingine anasema kocha wa viungo tena tumepigwa na kitu kizito kichwani. Mwingine anasema sasa na viungo kakosea nini tena jamani? Mshikaji pisi sana yuko na anahamasisha, ikitokea fukuza hivi muwe mnafukuza na kiongozi mmoja ili tu balance meza. Anasema natafuta maeneo ambayo nitajipatia amani zaidi, lakini si eneo ambalo natiwa pressure kama hili. Mwingine anasema hivi wale ambao bado walikuwa na imani na Simba ya kuchukua ubingwa wamefikia wapi? Hizi ni baadhi ya comments za mashabiki, lakini kilio kikubwa imekuwa ni wengi wao wanamlilia aliyekuwa ni coach wa viungo. Sasa kuna sababu nyingi sana ambazo zimeelezwa kuhusiana ama kufuatia maamuzi haya, na ni vyombo vya habari vingi sana vimezungumzia juu ya kuondoka kwa De Rosa. Kwa mfano Millard Ayo wao wameandika kwamba klabu ya Simba Sports Club imetangaza rasmi kuachana na kocha wake mkuu Mfaransa Didier Gomes Da Rosa miaka 52, pamoja na mtaalamu wa viungo Adel Zane wa Tunisia na kocha wa makipa Milton Nenov wa Brazil. Simba Sports Club imetangaza uamuzi huo ikiwa ni siku mbili zimepita toka waondolewe katika michuano ya klabu bingwa Afrika kwa kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gomes alijiunga na klabu ya Simba mwaka 2021 akitokea Al Merrikh ya Sudan. Na pia huku kumekuwa na comments nyingi sana, bado watu wanamlilia kocha wa viungo, ambako wanasema kosa la Mwijaku mnamfukuza Gomes. Gomes kafanya kazi kubwa sana, Simba ilipaswa kupewa second chance. Mwingine anasema wenge tu, hasa kocha anakosa gani? Badala mfukuze Boko, ashachoka, mnamfukuza kocha. Wengine anasema wakishinda kombe la shirikisho ndio tutakuja tena uwanjani, saizi wasahau kabisa. Mwingine anasema kwamba kama mwanamsimbazi sijafurahishwa na hii habari, nahisi kuna kukurupuka kwingi sana. Huyu mwingine anasema hawa uvumilivu hakuna, mbona Man U wamevumilia, tatizo wanaendeshwa na Mohamed. Mwingine anasema kauli ya Mohamed ndio imefanya haya yote tunayapata sasa. Of course ni maeneo mengi sana imeandikwa hii habari, huku Mwananchi nao wao wakisema klabu ya Simba imesema imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes De Rosa la kuachana naye kuanzia Oktoba 26 mwaka 2021.